Dakta mtazamaji, ni Jumanne ya tarehe 13 mwezi Mei mwaka 2025. Natumai mzima wa afya popote unapotegea taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, ikiwa yapo mengi tuliyokuandalia. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Damian Evans anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na moja kwa moja tukianza, tuzamie taarifa ifuatayo ambapo mamia ya wafanyakazi wa huduma za afya kwa wote, yani UHC, waliingia barabarani jijini Nairobi katika maandamano ya amani wakitaka kuajiriwa kwa mkataba wa kudumu, malipo ya mafao yao na kusawazishwa kwa mishahara yao kulingana na malipo wanayopata wenzao. Aidha, wameitaka serikali kuhamisha ama kuwahamisha kutoka kwa serikali kuu na kuwaweka chini ya serikali za kaunti kuanzia tarehe 1 Julai.
Bwana President, for how long? We are dying, Bwana President. We can't afford this life, Bwana President. UHC can't continue like this, Bwana President. Listen to us, Mr. President. Bwana William Samoei Ruto.
We cannot allow Mr. Duale and Oluga just to make their decision on boardroom meetings and call off the strike without consulting the union. We'll still come here, we'll still make noise until our rights are adhered to.
Two things must happen. Number one, they must harmonize salaries so that you are paid like any other health worker. Number two, the gratuity must also be factored and we should be able to see it in the budget.
Tukisalia kwenye masala yanayofungamana na